Nimekuwa nikipokea maswali mengi sana kuhusiana na huyu mtoto ambaye ni mtoto wa Fahyma. Watu wengi wanajiuliza kwamba Fahyma alimpata mtoto huyu kipindi gani? Sasa hebu nikuweke wazi kwamba kipindi ambacho Rayvanny na Fahyma walikuwa wamezinguana, Rayvanny akawa yuko na Paula kimahusiano, lakini pia Fahyma akawa yupo kimahusiano na mwanamitindo Calisah. Hapo ndo kipindi ambacho Fahyma aliweza kupata mimba na of course scandal zikazuka, lakini pia kuna tetesi watu wakawa wanazipuuzia kwamba Fahyma alikuwa tayari ana mimba, and of course mwisho wa siku akaja akajifungua, na ndio maana Rayvanny alikuwa na ugumu sana kuweza kurudiana na Fahyma, lakini mwisho wa siku Rayvanny kaamua ku accept the challenge na kukubaliana na hali halisi ya matokeo ambayo tayari Fahyma akawa kashajifungua na mtoto tayari akawa anakuwa. Lakini kweli ni kwamba kipindi ambacho Rayvanny aliamua kumwaga mboga na akawa kimahusiano na Paula, ndio kipindi ambacho Fahyma na yeye aliamua pia kuwa kimahusiano na kaka yetu Calisah. So usichanganye, lakini pia usichanganyikiwe. And of course mpaka hivi sasa mtoto kakua na maisha yake yanaendelea kama kawaida. Lakini tunashukuru ni kwamba Fahyma na Rayvanny kwa hivi sasa wapo kwenye mahusiano na kila mmoja kaamua kukubaliana na kila ambacho kiliwahi kutokea, kwa sababu ilikuwa ni kama mistake, yani baada ya kugombana Rayvanny kuwa kimahusiano na Paula, of course Fahyma pia ilimkata kidogo, na Fahyma baada ya kuona kwamba Rayvanny kaamua kumove on kimahusiano na tayari yupo kwenye penzi ambalo lilikuwa ni penzi zito kati ya Rayvanny na Paula, mwisho wa siku naye akapata nguvu ya kutembea na Calisah, na mpaka unakumbuka kama Calisah alisha kuvujishaga baadhi ya chats ambazo tayari zilikuwa kwenye upande wa DM ya Calisah mwenyewe kati ya yeye pamoja na Fahyma. Kwa hiyo kama ulikuwa na maswali ya kujiuliza kwamba Fahyma akapata mtoto kipindi gani, nitakuwa nimekujibu vizuri kabisa. Kilikuwa ni kipindi ambacho walikuwa wamegombana Rayvanny na Fahyma. So nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Cha msingi sasa tukutane kwenye upande wa comment. Hapa ni Hatuboy Media.